Ndugu zangu, mimi sina maneno, lakini nina neno. Siku mbili tatu zilizopita nilikumbuka picha moja ambayo nilipiga mwaka 2003. Nilipoiangalia ile picha nikakumbuka nilivyokuwa naonekana. Ni mtu nisiyekuwa na matumaini. Uso wangu umejikunja, umesinyaa. Nguo nilizokuwa nimevaa hazieleweki kama ni saizi yangu au saizi ya mtu mwingine. Muonekano ule ndio muonekano wa vijana wengi wa familia za watu maskini. Kilichobadilisha muonekano sio kabila nililokuwa nalo, sio umri wala marafiki niliokuwa nao, lakini kilichobadilisha muonekano ni pale nilipomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tumia hadhara hii kuwakumbusha Watanzania wanaoishi katika jiji la Dar es Salaam ya kwamba uchaguzi tunachagua mambo tunayoyataka, sio sura ya mtu wala kabila lake. 2015 tulimchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini kilichotusukuma kuchagua ni yale mambo yaliyokuwa yanatutatiza katika maisha yetu ya kila siku. Tulivyomchagua Magufuli, tulichagua maji kutoka kwenye 40% katika jiji la Dar es Salaam na kukatika katika, kutokupatikana, kukesha kwenye vizimba kutafuta maji, tukachagua maji yatoke nyumbani na kauli mbiu ya kumtua mama ndoo kichwani. Tulivyomchagua Dr. Magufuli, tulichagua barabara ya kwamba mashimo yalituchosha, ucheleweshwaji wa kufika kazini, uharibifu wa magari yetu na miundombinu kuwa na matope kila pahala, tukachagua barabara, na ndio maana leo tunateleza kwenye lami. Tulipomchagua Dr. Magufuli, tulichagua elimu bure kuhakikisha kwamba Watanzania na watoto maskini, mama ntilie, wafugaji, wavuvi, wamachinga nao wanasomesha watoto wao, na ndio maana leo tuna elimu bure na tunajenga takriban madarasa 381 kama sehemu ya kumwendeleza mtoto maskini. Ninachosema ni nini? Tulichagua maendeleo.
Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kupitia vikao vyake imemteua aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwa katibu wa itikadi na uenezi taifa. Makonda amechukua nafasi ya Sophia Mjema ambaye yeye amepata teuzi zingine katika ngazi ya serikali huko na chama pia. Kupitia mitandao pia nimejaribu kutazama na kuona maandiko mengi ambayo yameandikwa mitandaoni na nikasema ngoja niyapitishe na kwako pia uweze kuyatazama. Mmoja mtu ambaye nimeona aliandika maneno mengi sana kuhusiana na Paul Makonda ni Haji Manara, na hizi taarifa zake ama maandishi yake ambayo alimewahi kuandika kuhusu Makonda anasambaa sana mtandaoni, na mimi nikasema hebu ngoja niyasome hapa na wewe uweze kufahamu hichi ambacho alikiandika Haji Manara kuhusiana na Paul Makonda. Haji Manara aliandika kuwa hivi: anaitwa Mungu mkweli na kwa sasa hachelewi kujibu. Leo natafuta simpasi huku ukijua nini uliwafanyia watu, dhulma, dharau, kejeli, matusi na hata kuona viongozi wenzio hawana maana, ukawabambikiza kesi za unga watu, ukanyang'anya watu magari yao. Usisahau siku uliokataa kukaa jukwaani pale kwa Mkapa na kukaa katika benchi kama kocha, kisa hutaki kusalimiana na mkubwa wako, eti kisa hakupendi. Umesahau hata mtoto wa mkubwa ukasema nauza unga na kutaka kumchafua kisa ulipata cheo. Acha kumsingizia Mungu, waombe msamaha wa Tanzania kwa dhuluma zako na usitegemee serikali ikuonee huruma, inajua everything about you. Kisa Sudi ukawasweka ndani bila sababu. Mimi ndio nilikuwa mnyonge wako, hebu kwenda zako, akuue nani wewe? Utajiua kwa stress zako mwenyewe, cheo huna, nenda Kolomije kavue sangala. Aliandika Haji Manara akimwandikia ujumbe Paul Makonda siku hizo. Haji Manara pia aliandika kwa ujumbe mwingine pia hapa Nataka niusome pia. Aliandika hivi: Haji Manara, sio wewe uliyemfanyia vitendo vya unyanyasaji Petitman Wakuache, tena nyumbani kwako ukampiga baada ya kumdhalilisha. Sio wewe uliyeenda kutuambia eti mwanaume asiyepima tezi dume ahame mji huu, azifu wewe ndiyo bizman una ufunguo za jiji hii. Kumbe umekuja mjini 2009. Sio wewe uliyelazimisha kutaka kuingia chumbani kwangu kinguvu eti kwa cheo chako huwezi kutumia public toilets, nikakukatalia. Sio wewe uliyemweka ndani hadi Wema na kumpa kesi huku ukijifanya rafiki yako. Wangapi walikimbia nchi hii kwa uonevu wako? Sio wewe uliyemfokea CG wa CCM hivi sasa, akimaanisha Daniel Chongolo akiwa DC Kinondoni, na leo sawa na leo kawa bosi wako mkubwa. Sio wewe uliyewatolea maneno ya karaha wabunge. Umesahau hata mtu wa kawaida kama PL tu ukamdhalilisha kisa alipata umaarufu wa muda. Acha kutafuta huruma mitandaoni, muda wako ushapita. Nao waache kina Makala waongoze jiji hili. Ulikuwa unatufokea kama umetuzaa wewe. Leo tunaongozwa kwa utaratibu, sio ubabe. Umesahau ulivyoninunia nilipoenda katika futari ya Vice pale Karimjee, na eti kwa nini sijaja ya kwako. Tulia wewe, tusije kusema yasiyostahili. Ujumbe mwingine wa mwisho ambao nimeuona mitandaoni ambao Haji Manara aliuandika kuhusiana na Paul Makonda ni aliandika hivi: mimi mwenyewe ushawahi kuniweka ndani bila kosa kwa kutumia polisi hao hao unaowalaumu leo. Watu wangapi uliwasweka lock up kwa kutumia cheo chako? Leo wewe wa kuwasema polisi, acha waseme wengine na tulia, dunia iendelee kuzunguka katika muhimili wake. Haya ni maneno ambayo aliandika Haji Manara kwa kunukuu tu, pia kwa kuweka sawa. Haya maneno hajayaandika sasa hivi, bali aliandika siku za nyuma ambapo Paul Makonda alikuwa ameshatolewa katika ngazi ya uongozi kwa maana ya miaka 2020 kuja hapa mbele kidogo. Una maneno gani na una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinasambaa sana mtandaoni kuhusiana na hiki ambacho ujumbe ambao aliandika Haji Manara kumuhusu katibu huyu wa sasa hivi kwa maana ya Paul Makonda ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi? Niambie naye katika sehemu ya comment pia una maoni gani. Hapa ni Bongo Plus TV. I'm out.